Tuma mtu, yule mtu hakufika siku aliyotumwa, alizuiliwa. Mkuu wa anga la Uajemi, umelala na njaa kwa sababu aliyetumwa kuleta chakula kwako amezuiliwa. Inawezekana ameishia Mwanjelwa, inawezekana ameishia Ifisi pale Songwe, inawezekana ameishia Ileje tu hapa, lakini ametumwa mtu afike kwako, ametumwa alete mtaji, lakini wanataka uingie kwenye madeni, uende ukakope benki, wakati kuna mtu ametumwa akuletee mtaji, akuletee fedha, akuletee chakula. Kuna mtu ametumwa akuletee mavazi, unaenda kukopa mavazi dukani, lakini yeye kuna mtu ametumwa akuletee mavazi. Unadanga kwa sababu kuna mwanaume ametumwa aje kwenye maisha yako, lakini amezuiliwa asifike kwenye maisha yako, hajafika. Unaoa mke ambaye sio level yako, kwa sababu mwanamke aliyetumwa kwenye maisha yako amezuiliwa mahali, hajafika aliyetumwa. Nataka unisaidie leo kumwambia Bwana, uliowatuma hawajafika, uliowatuma wamezuiliwa njiani. Alimtuma mwanafunzi na mwenzie, wakamchukua mwanapunda ili waingie Yerusalemu kifalme, lakini kuna mtu alikuwa anawazuia. Biblia inasema akawaambia, kama kuna mtu atawazuia, mwambieni yule mtu, Bwana na haja na huyu mwanapunda, hatuendi kumkula nyama, tutamrudisha kwenye maisha yako. Kuna watu wanazuia mafanikio yako, unaomba kila siku, lakini kuna watu wanazuia. Umekuwa ukiomba kwa imani, kuna watu wanazuia. Umekuwa ukiomba, unafunga kwa imani, kuna wajinga wamezuia. Umekuwa umetoa sadaka kwa imani, kuna wajinga wamezuia. Mchana wa leo waliozuia, tunawatumia malaika Mikaeli, Bwana wa vita, apigane nao awashinde kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Waliosimama njiani ili kukuzuia usiendelee mbele, usijenge nyumba, waliotumwa pumbafu, waliotumwa mbwa, waliotumwa kwenye ulimwengu wa roho, waliotumwa kwenye ulimwengu wa nyama, wanakuzuia. Unaenda wapi kusali? Unasali kanisa gani? Unafanya biashara gani? Tunapambana nao kwa jina la Yesu Kristo, tunawalarua kwa jina la Yesu Kristo. Bwana asema, Bwana asema, sisi ni uzao wa kikuhani, sisi ni uzao mteule, sisi ni uzao wa kifalme, watu wa miliki ya Mungu, watu wa kifalme. Mathayo 21 mstari wa kwanza. Hata alipokaribia Yerusalemu katika mlima wa Mizeituni, ndipo Yesu alipotuma wanafunzi wawili akiwaambia, enendeni mpaka kijiji kile kinachowakabili, na mara mtamuona punda amefungwa na mwanapunda mtoto amefungwa pamoja na yeye. Wafungueni wote hao wawili, mama na mtoto wake, mniletee. Kama mtu akiwaambia neno lolote, akiwauliza kwamba kwa nini mnamfanya hivi, waambieni hivi, Bwana anawahitaji hawa, atakapokwisha kuwatumia atawaleteeni. Kama mtu yoyote akiwauliza kwa nini mnawafungua hao, mwambieni kwamba Bwana ana haja nao, akisha kuwatumia kuwafanyia kazi atawarudishieni. Yesu akawaambia, mstari wa 33, sikilizeni mfano mwingine. Kulikuwa na mtu mmoja mwenye nyumba tajiri, naye alipanda shamba la mizabibu, akalizungushia wigo, akachimba shimo la shinikizo ndani yake, akajenga mnara, akapangisha wakulima, akasafiri. Elewa neno akapangisha wakulima alafu akasafiri. Amekwisha kufanya kila kitu, ameandaa shamba, amenunua mbegu, amepanda, amepalilia, akawaachia wenyewe waendelee kupalilia na kuendeleza kuvuna baadaye. Lakini sikiliza, Biblia inasema hivi, ulipofika msimu wa kuvuna, wakati wa matunda, akatuma watumwa wake kwa wale wakulima ili wakachukue matunda. Wale wakulima wakamkamata watumwa wale, huyu wakampiga na huyu wakamuua na huyu wakampiga kwa mawe. Akawatuma tena mara ya pili, akawatuma tena mara tatu. Mwishowe akamtuma mtoto wake wa pekee, akasema labda watamheshimu mwanangu. Lakini wale wakulima walipomuona yule mtoto wakasema, huyu ndio mrithi wa hili shamba, na tumuue kabisa ili tuuchukue urithi wake. Wakamkamata, wakamtupa nje ya shamba la mizabibu, wakamuua. Basi atakapokuja yule bwana mwenye shamba atawafanya nini? Samueli wa pili sura ya 9 kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema, kisha Daudi akasema, je, amesalia mtu yoyote, mtu mmoja katika nyumba ya Sauli Nipate kumtendea mema kwa ajili ya Jonathani rafiki yangu? Palikuwa na mtumishi mmoja wa nyumba ya Sauli, jina lake anaitwa Siba. Basi wakamwita aende kwa Daudi, na mfalme akamuuliza, wewe ndiwe Siba? Naye akasema, mimi ndiye mtumwa wako. Je, hakuna hata sasa mtu yeyote wa nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema? Siba akamwambia mfalme, Jonathan anaye mwana hata sasa aliye na kilema cha mguu. Mfalme akamwambia, yuko wapi? Siba akamwambia mfalme, tazama, yupo katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli huko Lodebari. Basi mfalme Daudi akatuma watu, hebu sema akatuma watu, akamuondoa katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lodebari. Kwanza kabisa inazungumza katika kitabu cha Mathayo, Yesu akatoa mfano akasema, palikuwa na mkulima mmoja ambaye ni tajiri mkubwa, alisafiri kwenda nchi nyingine, aliacha shamba akiwa amepangisha wakulima, na alipokuwa amepangisha wakulima, aliweka wafanyakazi wake nyumbani, watumwa wake nyumbani, wawe wanasubiria mavuno. Mwisho wa siku akajua kabisa huu ndo msimu wa maharage, mwezi wa tatu, mwezi wa kuvuna maharage ya Mbeya. Akatuma watu waende wakachukue chochote, wakachukue mavuno kwa huyu mtu aliyepanga shamba la tajiri. Wale watu waliopanga shamba wakamkamata yule aliyetumwa, wakampiga, wakamshambulia, wakamuumiza, mmoja wakamuua, mmoja wakamwacha na majeraha, mmoja wakamwacha na maumivu. Katika Mathayo 21 Biblia inasema hivi, Yesu alipokuwa anaenda Yerusalemu kwenda kuangalia mji wa baba yake, mji wa ibada, mji wenye hekalu, Biblia inasema hivi, alipofika mlima wa Mizeituni aliangalia Yerusalemu ndio ile pale. Biblia inasema akasimama, akasema, hatuendi kwa miguu, hatuendi tunatembea, hatuendi kama watu wanaoandamana, tutaenda kama watoto wa kifalme. Kanichukulieni usafiri, kanichukulieni punda kwenye kijiji kile pale, mnachokiona kile pale, kuna punda na mwanapunda wamefungwa, waleteni hapa niwatumie kwa ya kuingia kwenye mji mtakatifu wa ibada. Walienda watu wawili katika wanafunzi wa Yesu Kristo. Hawa walipotumwa walienda, na walipoenda waliambiwa, huko mkienda kuna mjinga atawauliza, kwa nini mnafungua punda? Biblia haizungumzi kwamba huyo anayewauliza sio mwenye punda au sio mwenye punda. Biblia inasema Yesu akasema, akawaambia, kama mtu akitokea anawauliza kwa nini mnamfungua punda, waambieni Bwana hana haja naye. Walipoenda wanamfungua punda na mtoto wake, akatokea mwamba mmoja akasema, mwenye punda huyu yuko shambani kulima, nyie ni akina nani? Kwa nini mnamfungua punda? Wale watu wakajibu wakasema, Bwana na haja nao, akiwatumia atakurudishia. Biblia inasema baada ya vita, baada ya mapigano, vita ilipoisha, akatokea Daudi akamkumbuka Jonathani mtoto wa Sauli, adui wa Israeli, akasema, jamani, hakuna mtu ambaye anajua kizazi, familia ya Sauli nipate kuwatendea mema? Hakuna mtu anayejua. Wakasema yuko mtu anaitwa Siba. Wakasema mleteni. Siba alikuwa ni mtumishi wa Sauli, aliyamiliki mashamba ya Sauli. Wakati kuna mtoto wa Jonathani yuko hai. Daudi akasema, Siba, hakuna mtu aliyebakia kwenye nyumba ya Sauli mpaka wewe ndio unayerithi mali za mtumishi wako, hakuna aliyebakia. Siba kwa kujimwambafai kabisa anaanza kwa kutoa kasoro za Mefibosheti mtoto wa Jonathani mjukuu wa Sauli. Anasema yupo, lakini ana kilema na sifa. Mtu mwenye kilema, mtu yoyote mgonjwa hatakiwi kukaa mjini, kujichanganya na watu wenye afya, hatakiwa atengwe. Kwa huyu akawa ametengwa, anakaa kwenye nyumba ya Makiri, nyumba ya vilema, ya kutunzia vilema, ama nyumba ya kutunzia watoto yatima. Si unasikiaga kuna vituo vya kulelea watoto yatima? Kuna wengine ni mtu binafsi anamiliki, kuna mwingine ni taasisi anamiliki. Sasa huyu alikuwa kwenye nyumba ya mtu binafsi, nyumba ya kutunzia vilema, nyumba ya Makiri. Tena kijijini huko kunaitwa Lodebari. Kwa bahati nzuri, huyu aliyekuwa ametumwa kwenda Lodebari, huyu Siba aliyepotumwa alifika Lodebari, akaenda kwenye nyumba ya Makiri, akamchukua Mefibosheti, akamwambia twende, mfalme anakuita. Nafikiri alipopata taarifa za kuitwa hakuambiwa mazuri, aliambiwa habari mbaya mbaya. Jipe moyo, unaitwa na mzee kule, sijui kinachoendelea ni nini. Nafikiri Mefibosheti Alianza kutafakari anaenda kuuawa, maana ana kilema. Aliangukaga wakati anakimbizwa na mama aliyembeba wakati mtoto mdogo kama huyu hapa. Alikimbizwa, anakimbia akadondoka mgongoni anapokimbia vita, akavunjika mguu, kwa akawa na kilema cha mguu. Kwa sababu ya hicho kilema akatengwa, akakaa kwenye nyumba ya vilema. Lakini safari hii muujiza ukawa umefika, anaitwa aende kwenye nyumba ya kifalme kwa sababu yeye ni mzao wa kifalme. Kwa akalelewe kwenye nyumba ya kifalme, hata kama na kilema lakini ni mtoto wa kifalme, hata kama na mapungufu lakini ni mtoto wa kifalme, hata kama ana kasoro lakini yeye ni mtoto wa kifalme, anaitwa Ikulu. Sema amina, sema amina, sema amina. Nataka niongee na watu. Wakati huyu Mefiboshethi anaitwa kwenye nyumba ya kifalme, Yesu naye ni mtoto wa kifalme, anaingia kwenye nchi ya kifalme, anaingia Yerusalemu, sehemu ambayo ndio makao makuu ya kifalme. Anapoenda alikuwa anaenda kwa miguu, lakini alipofika karibu, alipoiona Yerusalemu akasema, siwezi kwenda na maandamano kwa miguu, hatuwezi kwenda kinyonge, tutaenda kishujaa, tutaenda kibabe, tutaenda kifalme, tutaenda kitajiri, tutaenda kishua. Ndipo akasema, nendeni mkamlete mwanapunda, na punda amefungwa, nataka niingie kwenye mji kama uzao wa kifalme. Unayenielewa peke yake sema naanza kuelewa. Biblia inasema sisi ni uzao wa kifalme, watoto wa miliki ya Mungu, watoto wateule. Sisi hapa kana kanisa la Bwana. Kama kuna mtu anaanza kulielewa, sema naanza kulielewa, sema naanza kuelewa. Na ndipo Biblia inasema katika Mathayo 21 mstari wa 33, anaposema mkulima alikuwa na shamba lake, anamzungumza Yesu Kristo na Mungu wa mbinguni. Mungu ndio mwenye shamba na shamba lenyewe ni hii dunia, na mkulima ambaye amepanda kila kitu ni Jehova Shama. Alikuwa na watendakazi, alikuwa na wainjilisti, alikuwa na manabii kipindi kile, alikuwa na mitume kipindi kile, lakini kila alipowatuma duniani kwenda kuhubiri Injili ili watu wamrudie Bwana kama matunda yake, waliwaua manabii, waliwachinja manabii, waliwakatilia mbali wainjilisti, waliwakatisha uhai wao. Lakini ndipo Biblia inasema akaamua kumtuma mwana wake wa pekee, yaani Yesu Kristo. Akasema labda watamheshimu. Alipokuja Yesu Kristo, huyo wakamkamata naye, wakasema yafaa mtu mmoja afe ili tuokoe wengi. Ndivyo walivyosema wale wanyang'anyi. Kama kuna mtu mnaweza kunielewa, sema naelewa. Na ndipo Biblia inasema hivi, Mungu anasema safari hii nitakapoenda, kwa sababu hata mwanangu mpendwa hawakumheshimu, nikienda safari hii nitawachinja wote. Aliwatuma watu wakaichukua punda ili asitumie kuingia kama mfalme ikulu. Wale watu walizichukua zile punda wakazipeleka. Yesu akaingia kama mfalme. Lakini sikiliza nikwambie, kuna mtu alitumwa ambaye alikaa kwenye utajiri wa kifalme wakati yeye sio mfalme, sio familia ya kifalme, yeye ni mtumwa. Siba ni mtumwa. Lakini kuna mtoto anaitwa Mefiboshethi, yeye anajua taarifa zake, anajua taarifa za Mefiboshethi kwamba Mefiboshethi ni mtoto wa kifalme, ni mjukuu wa Sauli, tena ni mtoto wa Yonathani. Lakini amenyamaza kimya, amenyamaza na hiyo siri. Anajua fika, ananyamaza na hiyo siri. Anajua aliko Mefiboshethi mtoto wa kifalme, lakini ametulia na hiyo siri. Wachungaji wametulia na hizo siri, wanajua mateso yako na njia ya kukuponya, lakini hawakukusaidia. Wamekuweka kama mtaji. Wanajua njia ya kumaliza mapepo, lakini kila ibada unarukaruka mapepo. Umekuwa mtaji wao ili wakurekodi, wakurusha kwenye mitandao kwamba wana nguvu za Mungu za kurusharusha watu mapepo. Kila siku naanguka kwenye ibada, wamekuweka kama mradi wao, kama mtaji wao, ili urukeruke kwenye ibada. Kila ibada unaanguka. Nimekuja kama mtu wa Bwana, kama shujaa wa Bwana, ili kukutoa Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Mimi ni mtumwa ambaye sitauawa njiani. Nitafika nikupe habari, nitafika nikwambie unaitwa na Yesu, unaitwa na Jehova. Mimi ni mtumwa ambaye nimebahatika kufika kwenye maisha yako, kufika kwenye ndoa yako, kufika kwenye biashara yako. Nikwambie unaitwa, unaitwa na Baba. Sijauawa, nimefika salama. Twende. Wewe ni uzao wa kifalme, wewe ni familia ya Mungu. Wewe sio mtumwa, wewe sio kilema, wewe sio kiwete, wewe ni uzao wa Ibrahimu, ni uzao wa Yakobo, ni uzao wa Isaka. Wewe ni mtakatifu wa Bwana. Usiishi kinyonge, usiishi kitumwa, usivae kimasikini, usile chakula cha masikini, usile chakula cha watumwa. Kula chakula cha matajiri, kula chakula cha watoto wa kifalme, kula chakula cha watoto waliokolewa. Nasema fanya biashara na ukafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Nimekuja kutangaza, nimekuja kutabiri. Sema amina, sema amina, sema amina, sema amina. Waliotuma kwenye maisha yako waliuawa, hawakufika. Waliotuma kwenye biashara yako waliuawa, hawakufika. Waliotuma kuleta habari njema, waliotuma kukutangazia mema, waliotuma kukutangazia uponyaji wakati magonjwa yanakusumbua, hawakufika. Mimi nimebahatika, mimi nimefika kwenye maisha yako, nimefika kwenye familia yako, nimefika kwenye ndoa yako. Mimi ni yule aliyetumwa. Bwana anaacha na wewe, Bwana anaacha na wewe, Jehova anaacha na wewe, mbingu zinaacha na wewe. Umekula maisha ya maskini, umekula maisha ya kinyonge, umevaa kinyonge, umekimbia mbele za adui zako. Ni kwa sababu waliotumwa hawakufika, waliuawa njiani. Umefanya kazi ambayo sio kiwango chako, ni kwa sababu waliotumwa hawakufika kwenye maisha yako. Mimi nimebahatika, nimefika na kuita njoo, natangaza njoo, natabiri njoo, njoo. Karamu ya Bwana imeandaliwa, karamu ya Jehova imewekwa tayari kwa ajili yako. Chakula cha watoto wa kifalme kipo mezani, usiishi kinyonge kama unanielewa. Matatizo hayaishi kwa sababu waliotumwa hawakufika kwenye maisha yako. Waliotumwa hawakufika na taarifa. Bwana asifiwe. Hawakufika wakwambia unaitwa, hawakufika wakwambia unaitwa. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Naongea na watu, naongea na watakatifu. Mwambie Mungu, uliowatuma hawakufika, uliowatuma waliishia njiani, uliowatuma hawakufika kwenye maisha yangu, hawakufika kwenye ndoa yangu. Uliowatuma, uliowatuma. Naweza nikakesha usiku nisipate usingizi, nataka nifike, nisiishie njiani, na nikifika nikupe taarifa sahihi za Mungu anataka uishi maisha gani. Nikifika nimeleta taarifa sahihi, Mungu anataka uvae mavazi gani. Acha kuishi kinyonge kwa jina la Yesu. Acha kuishi na magonjwa kwa jina la Yesu. Acha kuishi na laana kwa jina la Yesu. Acha kuishi na dhambi kwa jina la Yesu. Acha kuishi na maovu kwa jina la Yesu. Acha kuishi na tamaa kwa jina la Yesu. Unaishi na mateso kwa sababu waliotumwa hawakuleta taarifa kwako, hawakufika. Niongee nisiongee, nigonge nisigonge, nisikilize nikwambie. Wakati mtu mmoja jina lake anaitwa Danieli aliingia kwenye maombi, anaombea nchi yake, anaombea Israeli walioko utumwani wote warudi kwenye taifa lao, wote warudi kwenye nchi yao. Ndipo Biblia inasema hivi, Alipokuwa nawaza kuingia kwenye maombi, anafikiria ingie kwenye maombi, akaanza maombi, mbingu zilishatuma mtu, na mbingu zilipotuma mtu, yule mtu hakufika siku aliyotumwa, alizuiliwa na mkuu wa anga. Mkuu wa anga la Uajemi alizuiliwa, yule malaika Gabrieli anayetumwaga kuleta vitu kwako. Umelala na njaa kwa sababu aliyetumwa kuleta chakula kwako amezuiliwa. Inawezekana ameishia Mwanjelwa, inawezekana ameishia Ifisi pale Songwe, inawezekana ameishia Ileje tu hapo, lakini ametumwa mtu afike kwako, ametumwa alete mtaji, lakini wanataka uingie kwenye madeni, uende ukakope benki, wakati kuna mtu ametumwa akuletee mtaji, akuletee fedha, akuletee chakula. Kuna mtu ametumwa akuletee mavazi, unaenda kukopa mavazi dukani, lakini kuna mtu ametumwa akuletee mavazi. Sema mimi tena. Unadanga kwa sababu kuna mwanaume ametumwa aje kwenye maisha yako, lakini amezuiliwa asifike kwenye maisha yako. Ndio maana unadanga, unadanga kwa sababu mume hajafika. Unaoa mke ambaye sio level yako, sio kiwango chako, kwa sababu mwanamke aliyetumwa kwenye maisha yako amezuiliwa mahali, hajafika aliyetumwa. Nataka unisaidie leo kumwambia Bwana, uliowatuma hawajafika, uliowatuma wamezuiliwa njiani. Alimtuma mwanafunzi na mwenzie, wakamchukua mwanapunda ili waingie Yerusalemu kifalme, lakini kuna mtu alikuwa anawazuia. Biblia inasema akawaambia, kama kuna mtu atawazuia, mwambieni yule mtu, Bwana na haja na huyu mwanapunda, hatuendi kumkula nyama, tutamrudisha kwenye maisha yako. Kuna watu wanazuia mafanikio yako, unaomba kila siku, lakini kuna watu wanazuia. Umekuwa ukiomba kwa imani, kuna watu wanazuia. Umekuwa ukiomba, unafunga kwa imani, kuna wajinga wamezuia. Umekuwa umetoa sadaka kwa imani, kuna wajinga wamezuia. Mchana wa leo waliozuia, tunawatumia malaika Mikaeli, Bwana wa vita, apigane nao awashinde kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Waliosimama njiani ili kukuzuia usiendelee mbele, usijenge nyumba, waliotumwa pumbafu, waliotumwa mbwa, waliotumwa kwenye ulimwengu wa roho, waliotumwa kwenye ulimwengu wa nyama, wanakuzuia. Unaenda wapi kusali? Unasali kanisa gani? Unafanya biashara gani? Tunapambana nao kwa jina la Yesu Kristo, tunawalarua kwa jina la Yesu Kristo. Bwana asema, Bwana asema, sisi ni uzao wa kikuhani, sisi ni uzao mteule, sisi ni uzao wa kifalme, watu wa miliki ya Mungu, watu wa kifalme. Unaishi na magonjwa kwa sababu hujajua wewe ni uzao wa kifalme. Haujadai haki yako, haujadai heshima yako, haujadai nguvu zako. Niko hapa leo kukwambia usitamani nyumba ya mtu, usitamani gari la mtu, usitamani mume wa mtu, usitamani mke wa mtu, usitamani mtoto wa mtu. Kila kitu Mungu ametuwekea. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Mungu alikupa hivyo ulivyo, alikupa na manyonyo ya kunyonyesha, ili kusudi ukizaa mtoto usimpe maziwa ya ng'ombe, umpe mtoto. Alijua utaolewa. Leo kwa jina la Yesu Kristo, chochote walichozuia kwenye maisha yako kisifike kwa wakati. Tunakiamuru kwa jina la Yesu Kristo, kifike kwa jina la Yesu Kristo. Chochote walichokizuia kwenye maisha yako kwa damu ya mwana-kondoo, nimekuja kutangaza kwamba ukipate kwa wakati. Kama uishivyo Bwana, wamezuia inatosha.
Wamepambana inatosha, wametuharibia inatosha, wamezuia mlangoni inatosha, wamezuia kwenye ndoa inatosha. Kama Bwana isivyo, wametumia ndoa yako kuvuruga hatima yako, lakini inatosha leo. Wametumia baba yako, wametumia wazazi wako kuzuia hatima, nasema leo inatosha. Wametumia bosi wako kazini kwenu, wamezuia. Nimekuja kusema leo, simama juu.
Najiuliza mengi, ninakosa majibu. Tangu.